Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo design kama zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Tunatambua kwamba Diamond Platnumz na kipindi fulani hivi ambapo aliwahi kuwa mention marole model wake ambao wanamuinspire katika game nzima hii hapa hivi, na wakaweza kumfanya yeye kama yeye aweze kuwa Diamond Platnumz ambaye tunamwangalia pia kumtazama right now. Na moja kati ya wale ambao aliweza kuainisha alikuwa pia mtu mzima Eric James Shigongo, lakini vile vile pia James Shigongo aliweza kusema ya kwamba Diamond Platnumz inawezekana amemuinspire katika namna moja ama nyingine, lakini hakumbuki. Kubwa ambalo aliweza kulisema zaidi ni kwamba Diamond Platnumz anampenda sana na kumkubali, vile vile anahisi ya kwamba inawezekana amewahi kumfanyia promotion au vile vile kuweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kikaweza kumuinspire Diamond Platnumz katika fighting zake kuweza kutoka katika hali fulani hivi umaskini kuweza kufanya poa katika industry nzima hii hapa hivi mpaka right now akaweza kurudisha zile shukrani pamoja na sifa kwa mtu mzima huyo hapo hivi wa kuitwa Eric James Shigongo. Kama aliweza kuongea mengi sana hivi, lakini kubwa ambalo aliweza kulisisitiza ni pale ambapo alimsisitiza Diamond Platnumz aweze kukaza katika game na kuweza kufanya mambo mengine, kwa sababu hawezi ukastiki everyday kama Diamond Platnumz. Kuna kipindi ambacho kitafikia mziki kama utakuwa umekuacha hivi, alafu inabidi ufanye issue nyingine. So marafiki ambao Diamond Platnumz anaweza kuwa nao pia right now ni wale marafiki ambao wanampenda kwa sababu ni Diamond, kwa sababu ni celebrity, vile vile kwa sababu ni msanii mkubwa na ana pesa. Alizidi kusisitiza kwamba inabidi Diamond Platnumz aweze kutengeneza maisha mengine ambapo leo na kesho akiwa hayupo katika industry nzima hii hapa hivi ya muziki aweze kujienjoy yeye pamoja na familia yake, na vile vile pia kwa wale marafiki ambao aloko nao pia right now aweze kuchukua vile vitu vizuri na vile vitu ambavyo sio vya msingi basi anapaswa kuvipuuzia na kuweza kufanya vile vitu ambavyo ni the best sana. James Shigongo kama aliongea mengi sana hivi kuhusiana na Diamond Platnumz pale ambapo alipo pia right now, na kumkumbushia kwamba akumbuke kule ambapo ametoka, kwa sababu kuna familia fulani hivi ambayo aliiacha ambayo pia vile vile ina uhitaji. Kuweza kutoa mfano fulani hivi katika Biblia ndo kitu ambacho pia mimi kilinivutia kusema ya kwamba Mungu aliwatengeneza Wakristo alafu akawatengenezea yule nyoka wa shaba, ambapo ukimwangalia nyoka wa shaba unapona matatizo yako yote ambayo ulionayo. Ndio mfano wa Diamond Platnumz ambapo ameweza kutoka. So watu wengine ambao wanatamani kufika pale sehemu, Diamond Platnumz inabidi afanye kitu waweze kufika sehemu fulani. Kiukweli kama jamaa hivi aliweza kumwaga busara nyingi sana pale ndani kuhusiana na Diamond Platnumz vile vile na mashauri kadhaa kadhaa hivi ambayo aliweza pia kumpa. Mimi nimeshukuru sana kusikia hicho, kwa sababu wako vijana wengi sana ambao wanautamani wa kuweza kufika sehemu fulani, lakini wanahisi ya kwamba kutokana na mazingira waliopo au mazingira wanayoishi hawawezi kufika kule, labda wangepata support fulani hivi ndo wangeweza kufika. Lakini kwa ma celebrity wakubwa wa Diamond Platnumz inakuwa kama ni rahisi sana hivi kuweza kuchukua mifano kama ile pale hivi. Kikubwa ni kukaza na kuweza kufanya pia vitu vingi vikubwa na vya msingi. Pia vile vile James Shigongo alimalizia kwa kusema ya kwamba Diamond Platnumz ni mfano mzuri wa kuigwa kwa sababu ni fighter every day. Kama ana fight, ameanza kwanza kwa kufanya game hii hapa hivi Bongo Flava, lakini kama hiyo hapo ikajatosha zaidi, Diamond Platnumz pia akaweza kufungua Diamond Karanga pamoja na television, kuona ya kwamba hata leo na kesho Diamond Platnumz akiwa hayupo, familia yake inaweza ikaishi vile vile ambavyo inaishi pia right now, kula chakula kile kile, kuweza kusoma shule zile zile, kutokuregret, kwa sababu walikuwa watu wengi sana wakubwa ambao wameweza kufanya mambo mengi makubwa na ya msingi, lakini pia right now hawapo. Mr Nice pia alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa ni mkubwa sana, lakini right now najua kwamba jibu unalo ya kwamba sasa hivi yuko katika mazingira gani. Kama ni swala mengi sana hivi ya kusema, naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Kukumbusha kwamba inakubidi uwe mwanafamilia karibu sana kwa kuweza kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unaibonyeza mara moja, end of the day na kupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza na pekee kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Usisahau kulike vile vile kucomment.